Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diamond anazidi kupasua miamba.
Okay.
Inaonekana bwana, nchi jirani hapa, majirani wetu wanasema second home, Kenya wameweza kupokea EP ya Diamond Platnumz vizuri sana.
Mm. Okay. Sawa. Watu wanamkubali sana. Wanasema kwamba EP imesheheni, EP yake imejaa. Japokuwa wanasema kwamba huku kwetu kama vile mwamba hawamuelewi. Na mara nyingi sana unaambiwaga Kenya Diamond ana mashabiki wengi kuliko hapa Bongo.
Sasa mbona hata Alikiba pia wanasema eti Kenya ana mashabiki wengi kuliko Bongo.
Ana mashabiki wengi. Huenda pia inaweza kawa ndo hivyo kweli, yani ilivyo ndo hivyo yani. Na unakuta kweli wana mashabiki.
Wema wanasema eti Kenya ana mashabiki wengi.
Wana mashabiki wengi. Wale ukuta wao unajua wale wakipenda
Kanumba alifariki wakasema Kongo.
alikuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo unakuta ni kweli kwa sababu wale wenyewe wanakupenda wewe kama wewe. Lakini wa Tanzania wamejigawa. Ndio maana hata Harmonize kipindi kiko USA alisema kwamba mziki wetu tunaugawa sisi wenyewe, ule utim team. Huku Tanzania kuna watu ambao mimi wa Kariakoo, mimi lazima nimshabikie mwenzangu wa Kariakoo Alikiba. Unajua zile. Kwa lakini Kenya wanapenda mtu kama mtu mzima kwamba huyu hapa ni sisi hatuko Tanzania. Tunapenda mziki wa mshikaji. Vitu kama vile. Ndio maana wameweza kumkubali sana. EP ya Mondi imefanya vizuri. Kuna peji moja hapo nilikuwa nasoma soma imesema kwamba Diamond anasema kwamba toka nimeanza kufuatilia mziki na wasanii tofauti tofauti duniani amekuwa ni msanii namba 1 ambaye akatoa EP yenye nyimbo 10 alafu zote hakuna nyimbo mbovu.
Hiyo page kutoka Kenya.
Kutoka Kenya. Kwa maana yake unaona wamemappreciate kwamba huyu mwamba anajua. Kwa nyimbo ya kwanza mpaka ya 10 hakuna nyimbo mbovu.
Mbovu.
Ikabaki labda kuna watu kwamba huo ni mtazamo wako. Kuna wengine wanasema kwamba nyimbo kama 5, wengine wamesema mimi, kuna mtu anasema kwamba mimi naelewa fine, mwingine anasema mimi loyal, kila mtu anasema ngoma zake anataja pale nini, lakini yeye kaona nyimbo zote 10 hakuna nyimbo mbovu.
Mbovu.